Sasa ile kauli ilikuwa ni kauli ya ujasiri. Kama vijana lazima tuwe focus na maisha, tufanye kazi, lakini tuhakikishe tunaijenga vijiji vyetu. Nasomeka vizuri ndugu zangu? Kidogo mnachokipata kileteni, mfanye maendeleo, mjenge nyumba zenu. Barabara imeshafunguliwa, kwa hiyo wekeni miundombinu ya nyumba. Na pia ndugu zangu, wale ndugu zangu wale wa kupiga simu wanauliza imenyesha, si mnawajua? Mtu yuko Kinondoni akiwa anauliza vipi imenyesha, wakimaliza tukuulize imenyesha, waulizeni ulipanda nini? Akisema hakuna, basi kama hakuna ulichopanda njoo upande hata msingi wa nyumba. Mnanielewa ndugu zangu? Si mnao ndugu zangu? Lutemaluchi, Kiombo, Masimbwe, Mkiu itajengwa na wana Lubonde. Kwa hiyo hata kama wako mbali, waalikeni, waiteni waje wafanye maendeleo. Nimepita huko nimeziona nyumba nzuri sana. Wameshalogwa wote hao? Ndugu yangu Mweshi Mupya ameshalogwa? Mbona maendeleo wanayafanya? Kwa ni fikra tu za kimaskini. Kwa hiyo waombe sana ndugu zangu na vijana, mnaelekea kwenye msimu wa mavuno upande wa mahindi, mnaelekea kwenye msimu wa mavuno ya viazi. Kama ni baba una mtoto wako unaona kabisa amevuna mahindi, kama unaona matumizi yake yaeleweki, bado ni mwanao, na hakuna mtoto anayekuwa kwa baba. Msimamie, mwambie umepata shilingi ngapi na tofali ngapi, unaziandaa bati ngapi, ili waanze kutengeneza miji yao.
Hili ni jambo la heri, lakini watoto hawa sasa waende shule. Yaani unapomzaa mtoto si mali yako, ni mali ya serikali. Kwa hiyo sitarajii kusikia kuna mzazi atamzuia mtoto kwenda shule. Tunaelewana wazazi wa Lubonde? La pili, kuozesha wanafunzi. Haya majengo tunayoyajenga ni kwa ajili ya wanafunzi. Sitarajii kusikia kuna mzazi eza kula na kwenda kuolewa au hao walioozesha, yani kula njama, wote ni washtakiwa. Kwa hiyo ukioa mwanafunzi au ukaozesha mwanafunzi, kesi ni sawa kabisa, hazitofautiani. Wewe utakayeoa uangalie kama ana miaka 30, kama una miaka 30 alafu uliyemuoa yuko chini ya miaka 18, jumlisha umri wako na miaka 30, alafu niambie utatoka gerezani ukiwa na miaka mingapi? La tatu, niwapongeze wazazi wa Lubonde, lakini nimeangalia sijaona kibonge. Baada ya kuulizia nikaambiwa hapa ni kweli vyakula wanavyo vya kutosha, lakini changamoto tulionayo hapa kuna imani za kishirikina. Yaani kwa mfano ukizaa mtoto wako unahofia kwamba akienda miji ya wenzetu, siku akirudi anasema hajafanikiwa, nyota yake wazazi wake walichukua. Kwa hiyo kwanzia mtoto anawaza kuja kumuua mzazi wake, kwanzia mzazi anawaza ni jinsi gani akimbie watoto wake. Kwa hiyo nikaja nikagundua sababu iliyofanya watu wasinenepe hapa, wana mawazo sana. Chakula wanacho cha kutosha, lakini mawazo walionaye kukimbia kuuawa, nayo hii imekuwa ni changamoto. Tunaelewana wananchi wa Lubonde? Kwa hiyo nawaombeni, nyota huwa haichukuliwi na mtu, ni juhudi yako tu ndio inayokufanya wewe ufanikiwe. Tunaelewana? Wenzako wako shamba, wamelima, wameweka mbolea, wamepalilia vizuri, wewe hujaweka mbolea, unasema umerogwa. Umerogwa na nani? Tunaelewana? Kwa hiyo Sitarajii tena kuja kusikia Rubondo, kwa sababu Rubondo hizi taarifa nimezipata nikaanza kufuatilia. Kwa nini watu ni wembamba na chakula wanacho cha kutosha? Kumbe kila mmoja anahofia kuuawa, mwingine anahofia kwenda kumuua mwenzake. Baada ya kusema hayo, nataka nimalizie kwa wale wenye vyombo vya moto.
Nawapongeza sana wababa. Siku ya leo niliambiwa walialikwa na wababa. Kwa kweli hongereni sana. Na lengo la kualika wababa ilikuwa wataalamu wanapowaelimisha juu ya kuhudumia watoto kule nyumbani, kina baba huwa tunakuwa tuko nyumbani, lakini leo walihamasishwa mama aje na baba ili wote wapate elimu kwa pamoja, na tulishakubaliana kwamba tengenezeni familia lakini msizitelekeze, si ndio jamani? Uongo uongo? Tulikubaliana wa baba atakayemtelekeza mtoto manake amegusa ndevu za Mheshimiwa DC, na mimi sitakuwa rafiki yako. Kwa hiyo niwaombe sana, hiki mlichokifanya leo ni kizuri, niwapongeze sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kata hii wataalamu wote wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana.